Wadau wa maendeleo na uwekezaji katika sekta ya kilimo wameiomba serikali kuweka mazingira rafiki yatakayoruhusu uwekezaji kutoka nje ya nchi kuwekeza katika sekta mbalimbali nchini kwa maslahi ya uchumi wa taifa. Hayo yamesemwa na baadhi ya wawekezaji walioshiriki katika ziara ya kutembelea shughuli zinazofanywa na shirika la TAHA wakiwa na wabunge wanaounda kamati ya bunge ya kilimo, mifugo na maji.
Mambo makubwa ambayo yamejiri katika mazungumzo yetu na wabunge wiki hii, jambo la kwanza ni kuhusiana na stability ya mazingira wezeshi ya biashara, na wamesikia kutoka kwa wawekezaji. Wawekezaji wengi wanasema kwamba Tanzania tuna kila kitu, Tanzania ni mahali pazuri pa uwekezaji, lakini kitu kimoja tu ambacho kinafanya Tanzania ikawa inapokea wawekezaji wachache kuliko nchi nyingine, hususan kwenye sekta hii ya kilimo, ni kule kutokutabirika kwa sera zetu, kanuni zetu, na tozo mbalimbali. Yaani kwamba inakuta leo kuna tozo hii, mwaka ujao kuna tozo hii. Kwa hiyo hiyo kwamba kila mwaka kuna tozo mpya. Kwa hiyo ile kwamba vitu havieleweki kwenye maeneo ya sera, hasa kwenye hizi maeneo ya tozo haya, maeneo ya ushuru na kodi, ndio mambo ambayo yanawafanya wawekezaji wengi walioko nje ya nchi kutokuja Tanzania. Kwa sababu mwekezaji anataka kujua kabisa ndani ya miaka 10 au ndani ya miaka 5 ya uwekezaji wangu nitalipa kodi ngapi na ninalipaje hizi kodi. Wawekezaji sio kwamba hawataki kulipa kodi. Watie moyo wawekezaji au wadau wa sekta ya horticulture nchini Tanzania kwamba sasa hivi hapa tulipo na huko tunakoelekea, hali inazidi kubadilika, mambo yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo niwatie shime wawekezaji ndani ya sekta hii ya horticulture nchini Tanzania kwamba tuendelee na kazi.
Iko stability, iko political stability mzuri sana kwa Tanzania, lakini lazima kukuwa na predictability, kujua sisi tachungwa mzuri, watu ya biashara tachungwa mzuri na what else? Sheria takuwa moja kutoka sasa mpaka mwisho, hapana badilika saa yote. Na watu ya TRA hawezi kuja na weka sheria yake juu ya mbunge. Tofauti ni ngumu sana kwa investor kukuja sasa. Iko area rahisi ya kutengeneza pesa kuliko Tanzania at the moment. Lakini iko kile kitu hapo. You're very wealthy here. Huh?
Kukutana TRA na bajeti, kamati ya bajeti pamoja na wale wanaoshughulika na kamati ya biashara, tuweze kuona kuwa kuna tatizo gani ambalo linahusu kuhusu mambo ya kutokuwa na mazingira mazuri ya wawekezaji, kwa sababu tumeona kuwa kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya wawekezaji, wawekezaji wengine hawaji kuwekeza kwenye nchi yetu, wanakwenda kuwekeza kwenye nchi jirani. Kwa hiyo tukiliongelea huko bungeni na kukutana na hizo kamati na taasisi hizo ambazo nimeziongelea, naamini kuwa kamati yetu itakuwa imetetea kitu fulani ambacho wawekezaji wanaweza wakaja kwa kuwawekea mazingira mazuri. Pia kamati kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo tutashughulikia tatizo la muda mrefu ambalo limekuwepo la bajeti ndogo, hasa kwenye mambo ya utafiti. Kwa sababu hatuwezi kuwa na kilimo bila ya utafiti. Lazima tuwe na kilimo cha kisayansi na cha kisasa, lazima tuwe na utafiti. Kwa hiyo ingawaje tunatoaga ile asilimia, lakini iweze kuongezeka angalau muweze kufanya utafiti wa kutosha. Kwa mfano tulikuwa pale kwenye bustani ambayo mnafanya TAHA mara kwa mara ya vitendo. Ni nzuri sana, tumeipenda sana, hongereni sana. Muidumishe. Ninyi mnadumisha Nane Nane, sio kusema kuwa Nane Nane ikiisha mnaondoka. Hata na mikoa mingine wangelijifunza kitendo mnachokifanya, kusudi tusiwe tunaonyesha Nane Nane tu, kwa sababu ni mafunzo kwa vitendo. Hayo ni mashamba darasa, kwa sababu ni mashamba darasa yaweze kuendelea wakati wowote ule bila kujali eti ni Nane Nane tu kuonyesha.